Hatimaye Paula pamoja na Kajala wamekuja kivingine kabisa, na this time wamekuja na hili jambo la wao kutusimulia matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye maisha yao yaliyotokea siku za nyuma, lakini matukio ambayo yatakuwa yanaendelea kutokea kila siku. Hilo ndio jambo ambalo Paula na Kajala wameamua kulifanya katika kipindi chao kipya cha Behind the Gram. Hiki ni kipindi ambacho kitakuwa kinaonyeshwa kwenye channel ya Zamaradi TV, na hilo ni jambo ambalo kila mmoja amefurahia kwa sababu tulikuwa tunatamani sana kujua kwamba maisha ya Paula pamoja na mama yake mzazi yapoje kiundani zaidi. Na sasa hivi tumepata bahati wawili hawa wanatuhadithia kiundani kabisa maisha yao jinsi yalivyo, lakini pia yalivyokuwa siku za nyuma hadi kipindi kile ambacho Paula pamoja na Harmonize na Kajala walikuwa familia moja. Haya yote tunapata kuyaona kwenye hiki kipindi kipya cha Kajala pamoja na mtoto wake. Lakini kuna vitu ambavyo vimeongelewa sana kupitia Instagram. Kuna baadhi ya watu wanasema hili jambo lote ambalo familia hii inafanya ni kama wanatafuta kiki, na watu wengi wanasubiri kuona kwamba Harmonize atafunguka nini na kuona kwamba Harmonize ataongea nini baada ya haya yote ambayo yaliongelewa siku ya jana. Watu wengi walishtuka kuona kwamba Harmonize pia amejumuishwa kwenye tukio lililoonyeshwa jana kwa mara ya kwanza kabisa. Hivyo tunasubiri vitu vingi sana kuona kwamba ilikuwaje hadi this time Kajala na Harmonize hawako pamoja tena. Haya yote tutaweza kuona kwenye hiki kipindi cha mwendelezo ambacho kitakuwa kinarushwa kila baada ya muda fulani. Sasa kuna kitu ambacho kimeonekana, watu wengi wanasema hii imekaaje? Unajua kuna picha mbalimbali na video mbalimbali ambazo Paula huwa anaziposti sana kupitia Instagram, Snapchat na nini lakini kumbe tulikuwa tujamjua vizuri Paula yupoje. Sasa kupitia picha za jana ambazo zimenaswa live kabisa, zikimpiga Paula live kabisa, lakini pia zikimpiga Kajala live kabisa, watu wanasema kumbe Paula kiuhalisia kabisa yupo hivi. Sasa utatazama hizi picha kwa makini kabisa, na hizi picha ni picha ambazo hazijaeditiwa wala hazijapitishwa kwenye sehemu yoyote kung'arisha picha hizi, zinaonyesha uhalisia wa mtu huyu yupoje. Na kupitia hizi picha tunaona uhalisia wa Paula, namna ambavyo yupo, rangi yake ya miguuni, lakini pia watu wamedata sana baada ya kuona magoti ya Paula yapo hivi. Magoti ya Paula yanaonekana ni meusi sana, lakini ukija moja kwa moja kupitia Instagram akaunti ya Paula, picha zake zote magoti yake yako meupe, picha zake zote zipo clean. Watu wanasema kumbe Instagram pamoja na Snapchat inatudanganya sana, kwa sababu ukimwona Paula Instagram na ukija kumwona Paula live live, kuna vitu ambavyo utagundua kwamba kuna vitu huwa tunapigwa na kitu kizito kabisa kichwani. Sasa hilo ndio jambo ambalo linaongelewa sana kupitia Instagram, lakini pia kutoka kwenye tukio la jana watu wengi wana hamu sana na wanashauku kuona kwamba Harmonize atasemaje kuhusiana na issue nzima hii ambayo imeongelewa kuanzia siku ya jana, kwamba Paula alikuwa anamsikiliza mama yake anapomwomba msamaha na Kajala alikuwa ni mtu ambaye anajutia sana vitendo mbalimbali ambavyo alivifanya kipindi kile na huenda vilikuwa vinamuumiza Paula. Sasa jana Kajala akapata muda mzuri kabisa katika kuhakikisha kwamba anamuomba msamaha mtoto wake kwa makosa yote ambayo amefanya, na kuna muda anasema kwamba alitanguliza mapenzi zaidi ya mtoto wake. Hilo ni jambo ambalo ameliongea Kajala siku ya jana kwenye utambulisho wa hiyo reality show ambayo itakuwa inarushwa kila baada ya muda fulani. Basi nikushukuru sana. Hapo chini utaandika comment yako, lakini pia kwa juu hapo kuna neno limeandikwa subscribe, utabofya hilo neno, na pembeni hapo kuna alama kengele, utabofya pia ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu pamoja na updates mbalimbali kila kukicha. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.